Wasomi wazuri. Mimi napenda watu wasome na ninasikia vizuri sana. Kama huna Biblia nikupatie. Ndugu, kushika hii Biblia. Joa tu wakisoma, sipendi hata mimi nikisoma sana. Nina Wakorintho wa kwanza mlango ni wa 13 na mstari wa 9. Tusikie Biblia inatuambia namna gani. Sababu sisi tunastahili kubadilishwa na Mungu. So unapobadilishwa na Mungu unafuata matendo yake. Na unapobadilishwa unastahili kuendelea kukaa na Bwana. Amen. Wakorintho wa kwanza mlango wa 13 mstari wa 9. Amen. Tusomee sister.
Kwa maana tunafahamu kwa sehemu na tunafanya unabii kwa sehemu. Lakini ijapo ile iliyo kamili, iliyo kwa sehemu itabatilika.
Amen. Bwana asifiwe.
Nilipokuwa mtoto mchanga, nalisema kama mtoto mchanga, nalifahamu kama mtoto mchanga, nalifikiri kama mtoto mchanga.
Yes. Amen.
Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima, nimeyabatilisha mambo ya kitoto.
Haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri. Yanastahili tuelewe ya kwamba katika unabii, katika hata kuhubiri ambapo nahubiri, katika kufunza, kwa kila kitu inastahili kuwa na mabadiliko. Haleluya. Wewe umeumbwa ili ukaweze kuleta mabadiliko katika maisha ya wanadamu wengine. Amen. So wewe wakati kama hujaokoka ulifanya mambo mabaya. Haleluya. Wewe labda ulikimbizana na mambo ya ulimwengu, ulikimbizana na mambo ya dunia hii, lakini ulipopata Yesu Kristo inaonekana ya kwamba basi ukaweza kuingia katika mabadiliko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watu huwa wanabadilika. Hata kuna watu wanabadilishanga sura zao. Amen. Bwana asifiwe. Wadada, amen. Haleluya. Haleluya. Piga Yesu makofi mazuri wadada. Hey, mnastahili kuwa watu wa kubadilika. Hata wadada wa duniani na wale wengine ambao wanajua Mungu pia huanga wanabadilika. Unapata mwingine pia alikuwa mweusi kidogo lakini anataka awe mweupe. Na anachukua, kuna dawa nyingine wanapaka. Na tunashukuru Mungu sababu leo hakuna mvua, hata kama wamepaka mvua itanyesha, kwa hivyo itatoka. Haleluya. So wanajaribu kutafuta njia ya kukua, njia katika ambayo ya kubadilika. Amen. So kama wewe ambaye umekuja na ukaamua kufuata Kristo, basi inastahili pia uanze kubadilika na uanze kufuata hiyo njia ya Bwana. Haleluya. Hebu rudia hapo mstari wa 9.
Kwa maana tunafahamu kwa sehemu
Kwa maana unafahamu kwa sehemu
na tunafanya unabii kwa sehemu.
na tunafanya unabii kwa sehemu,
Lakini ijapo ile iliyo kamili,
ijapo kuwa iliyo kamili,
iliyo kwa sehemu itabatilika.
hiyo ndiyo ambayo itabadilika. Amen. Kwa hivyo waimbaji wetu tuelewe ya kwamba tunaimba, lakini tunaimba kwa sehemu. Tunaweza kuwa tunahubiri, lakini tunahubiri kwa sehemu. Tunaweza kuwa tunatoa unabii, lakini tunatoa katika sehemu. Na sehemu ambayo iliyo kamili ni kubadilika na kuingia ndani. Bwana asifiwe. Wakati unapoingia ndani, basi utabadilika kabisa na utakuwa mtu ambaye anafanya kazi iliyo kamili. Praise Jesus. Maana sisi tunajaribu kubadilika, tunajaribu kufanya mambo ambayo yatafanya hata sisi tuwe safi, watu wengine wakatusome, tuwe barua ambayo inasomwa na watu wote. Haleluya. So kuna mambo ambayo tulikuwa tukiyafanya pale nyuma tukiwa watu bado hatujabadilika, lakini tulikuwa tunayafanya katika sehemu. Ilikuwa ni wakati huo, lakini wakati ambapo unafika ni wakati sasa ni kubadilika zaidi na kuingia ndani. So unapoingia ndani, basi unapata ya kwamba umebadilika zaidi Na unaanza kuiga mfano wa yule mtu ambaye amekubadilisha. Haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri. Maana kuna watu wanahubiri injili kwa jina la Yesu Kristo, lakini bado hawajabadilika. Mambo yao bado yako duniani. Anapotoka pale, mambo yake ataenda kuyafanya tu. Haleluya. Maana kuna waimbaji wanaweza imba vizuri kama malaika, lakini baada ya hapo kuna mambo wanaenda kufanya katika siri ambao bado hawajabadilika. Kuna wanabii ambao wanafanya hata katika sehemu yao, wanatabiri katika jina lake Yesu, lakini bado hawajafanya mabadiliko, hawajaingia ndani. Haleluya. Ni vyema ukaweze kuingia ndani, na unapoingia ndani hakika utabadilika, kwa sababu sehemu yote ya kukamili, sehemu iliyo kamili, Biblia inatuambia kwamba sehemu iliyo kamili ni kubadilika. Bwana asifiwe. Haleluya. Pigie Yesu makofi mazuri. Sema ni wakati wa kubadilika. Na wakati unapobadilika lazima uanze kukaa katika neno la Bwana. Unapobadilika lazima ukae katika maombi, ukae karibu na Mungu. Bwana asifiwe. Unapokaa karibu na Mungu, Mungu anaanza kukubadilisha pole pole. Utafanya sehemu ya kwanza, utaikuja na uingie na katika sehemu ya mwisho ambayo iliyo kamili, ambayo ni kubadilika kabisa. Haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo wewe ambao bado hujabadilika, wacha kuwa na uoga. Amen. Kwa sababu kuna jambo ambalo Mungu anaenda kufanya siku ya leo. Kuna jambo kubwa ambayo Mungu anaenda kufanya siku ya leo. Biblia inatuambia kwamba nilipokuwa mtoto nilifanya kama mtoto. Haleluya. Mtoto unapompata anapata amekaa pale, hata akikaa pale akakaa akaanza kukula hata mchanga pale, yeye hana shida. Bwana asifiwe. Na anaendelea tu kukaa. Mzazi tu ndiye atakuja kumwambia hapana, usikule hii, anamtoa pale kwa sababu bado mtoto hajaelewa. Lakini mama anaelewa, anaanza kumwambia hapana, toka hapo. Haleluya. Na sasa huyo mtoto anapofika mahali anaendelea kukua, kuna mambo ambayo yanaanza kubadilika pole pole ndani yake. Na huyo babu, huyo mama na mtoto anaanza kumtunza pole pole na akimfundisha mpaka huyo mtoto afike mahali pa kukaa akawe mtu mzima. Sasa mama anaanza kumwambia, unajua umekuwa mtu mzima, sasa utafanya mambo ya uzima. Haleluya. Kwa hiyo wakati tulikuwa watoto, tulikuwa hata tunakaa katika kanisa, tunakaa vile tunakaa namna hii, lakini bado tunaweza enda tukafanya vituko vituko zingine. Lakini Mungu wa rehema anakuja anasema, usifanye. Lakini imefika wakati ambapo wewe sasa wastahili kubadilika na kukua mtu mzima. Haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri. Maana utakapobadilika sasa kuwa mtu mzima, kuna mambo ambayo utaanza kufanya ya watu wazima. Haleluya. Bwana asifiwe. Leo hii ukaniona mimi sasa ndio ninatembea pale nikitambaa nikicheza na hao watoto wengine, utaniambiaje? Utaniambiaje? Huyu amekuwa
Mtoto.
Amekuwa mtoto.
Mtoto.
Na pia atarudi tena, utamwanza kumwambia ya kwamba amekuwa wazimu, sababu ni mtoto ako pale. Na wewe pia unakuja unaanza kutambaa na yeye, akitambaa na magoti pia unatambaa na yeye, anaanza kukoroga udongo pia unakoroga udongo. Halo? So wewe utakuwa bado ni mtoto. Bwana asifiwe. Ijapokuwa bado wewe ni mzima, lakini bado unafanya mambo ya utoto, basi wewe bado utakuwa ni mtoto. Naye Paulo akaangalia na akasema ya kwamba nilipokuwa mtoto nilifanya kazi kama mtoto, nilifanya vitu kama mtoto. Naye mtoto aliweza kuwa tu akirekebishwa, akiangalia, lakini alipokuwa mtu mzima alifika mahali ya kufanya mambo ya mtu aliyo Mzima. Pigia Yesu makofi mazuri. Wakati tulipokuwa katika madeni, wakati tulipokuwa hatufanyi mambo mengine ya Mungu, tulikuwa kama watoto. Haleluya. Wakati ambapo tulikuwa tukiendelea tukiegemea wanadamu wengine, tulikuwa kama watoto. Lakini mwaka huu Bwana ametuambia ya kwamba sisi ni wabarikiwa. Inamaanisha mtu anapobarikiwa ni mtu mzima ndiye anabarikiwa. Bwana asifiwe. Mtu mzima peke yake ndiye atabarikiwa, kwa sababu mtoto hatabarikiwa. Mtoto ataweza kulishwa, lakini mtu mzima atabarikiwa ndiye aende akalishe. Pigia Yesu makofi mazuri. Amen. Ni wangapi wanataka kuwa watu wazima? Haleluya. So, unapokuwa mtu mzima inamaanisha ya kwamba unaweza kujitegemea. Unaweza kukaa na ukajitegemea. Amen. So, wewe ambayo ni mtoto wa Bwana, tegemea yule Mungu, naye Mungu akakufanya kuwa mtu mzima katika yeye, na akaweze kukamilisha ukaweze kuwa mtu ambaye ni bora katika maisha ya ulimwengu huu. Amen. Unapokaa ujue Mungu anakupenda. Haleluya. Piga Yesu makofi mazuri. Tusome katika Isaya 41:14. Isaya 41:14. Tunastahili tuelewe ya kwamba uoga iondoke katika maisha yetu. Haleluya. Wengine tumekuwa na uoga. Mimi nitafanyaje? Nitaishaje? Nitakaaje? Wewe kaa na ujasiri ukifanya kazi ya Mungu. Amen. Kaa na ujasiri na ufanye kazi ya Mungu. Haleluya. Isaiah 41 verses 14. Tusome tafadhali.
Isaya sura ya 41 mstari wa 14. Biblia yasema hivi: Usiogope e Yakobo uliye mdudu,
Wewe usiogope, wewe Yakobo uliye mdudu,
e Israeli uliye mdogo,
e Israeli uliye mdogo,
kwa kuwa mimi mwenyewe nitakusaidia, asema Bwana.
kwa kuwa mimi mwenyewe nitakusaidia, asema Bwana. Haleluya. Amen. Wewe ambaye ni dada ambaye uko katika kanisa hili, wewe ndugu ambaye uko katika kanisa hili, wewe kijana ambaye uko katika kanisa hili, ambao wewe unakuwa unamjua Bwana, angalia, usiogope, maana kuna mtu ambaye anakushika mkono, naye ni Mungu. Bwana asifiwe. Mungu atakushika mkono. Sikia Biblia inasema ya kwamba ewe Yakobo uliye mdudu. Bwana asifiwe. Haleluya. Katapila. Kuna wasomi. Kuna wasomi hapa. Ile kitu inaitwa caterpillar na butterfly. Butterfly inatoka wapi? Inatoka kwa caterpillar. Amen. So the process ambayo Mungu anakutengeneza sasa wewe, process ambayo Mungu anaitumia kwako sasa hivi iko kama hiyo ya caterpillar, hiyo ya butterfly. Amen. Wewe unapokuwa mdudu, Biblia Yesu anakuambia ya kwamba usiogope. Haleluya. Usiogope sababu wewe hauwezi. Usiogope kwa sababu kuna mambo hauwezi ukayafanya. Usiogope kwa sababu labda haujakamilika, unaona kama sijakamilika. Amen. Mungu amekuja kukamilisha wewe. Kwa hivyo ingia ndani vile ulivyo. Ingia ndani vile ulivyo. Wewe sasa unafanyika kuwa mdudu. Unataka kutoka katika katapila utaingia katika inaingia nini kwa Kiswahili? Eh? Inatoka, inaingia katika kipepeo. Amen. So wakati huu ambapo unatengenezwa, wakati huu ambapo bado sasa unaingia katika utu uzima, inafika wakati ambapo utachukua Kristo akawe kiongozi wako, maana anataka kukushika mkono. Amen. Ndugu kuja. Wakati unapomchukua Kristo Akae pamoja na wewe, ataanza kukushika mkono. Amen. Na atakushika wewe, unaanza kutembea pamoja na yeye. Kwa hivyo unapoenda kazini unaenda pamoja na yeye. Unapofanya kazi unafanya pamoja na Kristo kwa sababu amekushika mkono. Amen. Wakati unapoenda kutafuta mke bado anaenda pamoja na wewe, kwa hivyo hautakuwa na choice mbaya. Haleluya. Unapoenda kutafuta mume bado atakuwa na wewe kwa maana amekushika mkono, hautakuwa na choice mbaya. Amen. Wakati unaenda kufungua biashara yako bado atakuwa amekushika mkono, maana yeye ako na wewe. Haleluya. Na ndio maana anasema ya kwamba ewe mdudu mdogo usiogope. Bwana asifiwe. Maana siku moja utafika mahali pa kupepea. Haleluya. Utakapokuwa mtu mzima unaanza kupepea, kila mtu anaanza kuangalia, tulimuona akiwa mdogo, tulimuona akiwa chini sana, lakini sasa hivi tunamuona akiwa juu, kwa sababu umemtegemea Bwana na amekushika mkono wako. Bwana asifiwe. Haleluya. Tembea na Bwana, tembea na Mungu, fuata matendo yake, aendelee kukushika mkono. Amen. Anasema e mdudu Israeli. Yakobo jina maana yake ni Israeli. Amen. Maana yake zaidi ni mbarikiwa, ambapo sasa tunaambiwa hapa, ewe mdudu mdogo usiogope. Bwana asifiwe. Dada yangu, usiogope kwa yale ambayo unayaona saa hizi. Haleluya.
Amen.
Huyo mdudu mdogo anapotembea pale chini, hata mtoto akikuja atamkanyaga tu. Haleluya.
Amen.
Hata mtu mwingine akikuja, mtu yeyote akikuja, akiona tu hata hii haifai, atasema ai, na hii ni katapila, hii mbaya, anakuja anakanyaga tu. Bwana asifiwe. Akikuja pande hii, akipata mkulima, mkulima ndiye anaangalia, anasema ai, itaharibu mimea yangu, anakuja bado anaispray, anaiua, anajaribu kuimaliza. Ninakwambia ya kwamba usiogope, hata kama utataka kumalizwa, hakuna mahali ambapo utaweza kumalizwa, bali utafika mahali pa kupepea.
Amen.
Bwana asifiwe. Haleluya. Simama imara. Haleluya. Unastahili kuchochea ile kipawa uko nayo. Wacha kuogopa. Ukisema ya kwamba nitaimba aje watanichekelea. Wacha kuogopa, imba. Msomaji wa taarifa, soma kabisa. Hapo ndipo utafika. Hiyo kipawa ndiyo itakuinua.
Amen.
Haleluya. Hiyo kipaji ambayo Mungu amekupatia, ile ya unabii, fanya ile unabii. Hapo hapo naendelea kufanya, utainuliwa. Haleluya. Bwana asifiwe. We are entering unto the greatness. Na Mungu akitaka kukuinua atakupatia kipaji, atakupatia kile kitu ambacho utashika. Musa akaambiwa, uko na nini katika mikono zako? Akasema niko na fimbo. Wewe uko na nini ambayo inaweza kukuinua? Labda wewe ndiye mwimbaji, shika ile uimbaji vizuri, naye Mungu akakuinua kutokana na ile uimbaji. Haleluya. Kama wewe ni mwalimu, shika vizuri hiyo mwalimu, fundisha vizuri, umalize mpaka Mungu akushike katika hiyo kufundisha. Hiyo ndiyo itakupatia kila kitu ambacho unataka, kwa sababu Mungu amesema anataka kukuinua. Piga Yesu makofi mazuri. Haleluya. Hebu endelea ndugu yangu. Mstari wa 15 inasemaje?
Tukimalizia mstari wa 14. Mkombozi wako yeye aliye mtakatifu wa Israeli.
Mkombozi wako yeye aliye mtakatifu wa Israeli.
Tazama, nitakufanya chombo cha kupuria kipya chenye makali,
Haleluya. Nitakufanya chombo kipya na kuifanya itakuwa kali,
chenye meno mengi.
chenye meno mengi. Bwana asifiwe. Haleluya. Usiogope wakati unapohubiri, usiogope wakati unapoimba, usiogope kama kuna talent yoyote Mungu amekupatia, use it.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
That talent ambayo Mungu amekupatia, anasema ya kwamba amekupatia. Kwa hivyo atakuwa pamoja na wewe, atakuinua na ataifanya hiyo talent itakuwa na meno nyingi. Kwa hivyo ikiwa na meno nyingi itauma, itauma vitu vingi. Bwana asifiwe. Haleluya. Praise Jesus. Ni wakati wako. Wengine wamekalia tu kazi zao, yaani amependa tu kuandikwa, lakini ukiangalia zile vitu anaweza kuwa anafanya akikuwa tu peke yake hivi, watu wanang'ang'ania tu, lakini bado ufahamu hajapata. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini utakapopata ufahamu na ukae vizuri na utumie hiyo talent vizuri, utaenda mbali. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Si Churchill anatumianga tu kuongea?
Yes.
Amen. Si Churchill anatumia kuongea tu?
Yes.
Na naongea na watu wanacheka.
Yeah.
Ako wapi?
Mbali sana.
Ako wapi? Ametumia. Wacha kungoja ati sasa sina. Uko nayo. Na Mungu ndiye amekupa. Haleluya. Kwa hivyo ile kitu ambayo umepewa na ukajigundua ya kwamba hii ndio niko nayo, simama nayo. Amen. Na utakaposimama nayo usiogope, enda mbele. Haleluya. Haleluya. Najua kuna jambo mzuri. Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza mlango ni wa 10 mstari wa 6. Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza 10 mstari wa 6 na wa 7. Kama umepata sema amen. Haleluya. Tusomee dada kama umepata.
Mstari wa 6.
Mstari wa 6 na wa 7.
Na roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu,
Na roho wa Bwana itakujilia wewe kwa nguvu,
nawe utatabiri pamoja nao,
nawe utatabiri pamoja nao,
nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine.
nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine.
Basi hapo ishara hizi zitakapokutukia,
Basi hizo ishara zitakapotukia,
fanya kama uonavyo vema,
fanya kama unavyoona vyema,
kwa kuwa Mungu yu pamoja nawe.
kwa kuwa Mungu yu pamoja nawe. Amen. Haleluya.
Amen.
Sema Mungu ako pamoja nami.
Mungu ako pamoja nami.
Haleluya. Bwana asifiwe. Huyu ni Samueli anaongelesha mtu ambaye anaitwa Saul. Halo. Kwa maana Saul alikuwa muoga. Saul alikuwa anashindwa atafanya aje atakuwa aje mfalme. Anaangalia katika kiti cha enzi, anaangalia sasa atakaa namna gani. Lakini Samueli akatumwa akamwambia kwamba wewe usiogope. Haleluya. Maana Roho wa Bwana amekukujilia. Amen. Fanya chochote kilicho chema, maana Mungu yu pamoja nawe. Amen.
Amen.
Haleluya. Tufike mahali ambapo tutatumia akili ambazo Mungu ametupatia. Haleluya.
Amen.
Mungu kama amekupatia talent fulani itumie. Si hizo talents wewe unaweza kuwa ukishika hivi gari, kila mtu anajua huyo ni driver mbaya huyo, na hata wahi kufanya accident. Ukielewa wewe ni driver, do that job.
Amen.
Amen. Kupitia kwa hiyo kazi Mungu ako na wewe. Amen. Mungu ako na nini? Ako na wewe. Haleluya. Ukagundua wewe ndiye mfanyabiashara mzuri, anza kufanya biashara, zifanye kabisa na ufungue na ufungue na zingine na zingine. Kupitia hapo Mungu atakuinua kutoka hapo. Haleluya. Na ndio maana ya kwamba anasema ya kwamba usiogope e Israeli. Na bado anakuja kwa mtumishi anamwambia ya kwamba wewe usiogope, maana Roho wa Bwana yu pamoja, ako juu yako. Akikuja kwako sasa huyo Roho Unaweza kufanya chochote unachopenda, maana Mungu yu pamoja na wewe. Haleluya. Amen.
Amen.
Ni wangapi wataanza kufanya kazi zao zile wamekuwa wakilalia, wanasema sasa hii sasa. Amen. Wewe unaweza, yani unaweza kaa tu hivi na ukaongelesha mtu, kuongelesha tu mtu hivi, kumuongelesha tu akasikia tu vizuri na akasema aki huyo mtu ni mzuri. Fanya hivyo. Haleluya. Kupitia hapo baraka zitaingia. Kupitia hapo baraka zitaingia, ikiwa umeendelea kukaa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Hebu usome mstari wa 7.
Mstari wa 7. Basi hapo ishara hizi zitakapo kutukia, fanya kama uonavyo vema.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Hizo ishara ni gani? Mungu huwa anapeana wazo kwa mwanadamu. Amen.
Amen.
Unaweza kuwa umelia kwa muda mrefu, lakini ukikaa hivi unapata kawazo fulani. Na ukitaka kujua kuna wazo Mungu huwa anakupatia, lala njaa. Lala tu njaa na uanze kufikiria sasa nitafanya nini? Na uone wenyewe hapo hauna njia nyingine, unaanzaga kuanza kusema ai, alternative. Unaona sasa kuna jambo linakuja immediately unaweza kulifanya. Na hilo jambo kama hautalishika vizuri, bado utaenda kutafuta kile ambacho ulikuwa unataka tu kingine. So ukishaenda utakuwa umetupa ile wazo. Lakini ukashika lile wazo na ukalishika vizuri, nimeliwaza na nimeliona ni Mungu ameiweka. Kwa hivyo ukalifuatilia vizuri, hapo ndipo utainuliwa. Amen.
Amen.
Siku tumeona watu wanauza sweets na wameinuliwa sana.
Yeah.
Si kuna watu wanauza sweets na wameinuliwa sana. Si kuna mtu tu anatembeanga tu hapa akisema mali mali mali, si ndio? Na baada ameinuliwa. Amen. Fuata. Fuata kile ambacho, lile wazo ambalo umepewa. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Si tunataka tuinuliwe?
Amen.
Ni lazima niwapatie vipengele za kufanya. Sababu nisipowapatia bado utasema pastor alisema huu mwaka ni wa kuinuliwa, lakini bado sijaona kama nainuliwa. Lazima nikupatie vipengele za kufuata. Ile ambayo ni yako ichukue na uanze kuifuata. Kama wewe unafanya kazi na kuna ujuzi fulani uko nayo, anza kuifanyia kando. Kando na kazi, fanya kazi na bado hiyo ujuzi uifanye. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ujuzi ambayo umepewa fanya nayo. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
We need to shine. We need to shine in the darkness. Tuweze kung'aa. Na tuking'aa hakika tutaenda mbele. Amen.
Amen.
Waefeso 5 mstari wa 8. Waefeso 5 mstari wa 8. So, nataka tuwe watu wa kung'aa. Tutang'aa namna gani? Na tutang'aa katika giza aje? Sababu saa zingine tunapata tu watu uko katika giza, lakini tunataka tung'ae. Amen. So, tutaweza kung'aa kwa matendo yetu. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe. Utang'aa kwa matendo, si kwa kusema tu. Unajua kuna watu wazuri sana wanaweza kukupatia maneno mpaka ukaona, hey, hii maneno nikifuata mpaka kesho tu niko sawa. Lakini mwenyewe kuna mtu anatumia maneno yake kwenda kuinuliwa na kufanya nini, lakini mwenyewe bado ako pale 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 na hiyo mawazo ako naye. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni wangapi wako kama hivyo? Mimi nilikuwa hivyo. Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Unapatana na mtu, unamshauri, unamwambia mpaka anasikia vizuri, anakaa mpaka anasema ai, hapa Nitaenda mbele hapa, nitaenda mbele hapa, yenyewe umenisaidia sana. Na anaenda anafuata, anaenda na anaifanya na anafanikiwa. Unampatanga yeye ashaenda, hata alikusahau kama ni wewe ulimwambia. Bwana asifiwe. Amen. Waefeso 5:8 kama umepata sema. Haleluya. Tusomewe mstari wa 8.
Kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana.
Ehe. Zamani tulikuwa giza, lakini sasa tumekuwa nuru katika Bwana. Hatujakuwa nuru katika ulimwengu, tumekuwa nuru katika Bwana. Wewe kabla haujamjua Mungu, haya maneno haungeyapata, lakini sasa umeyajua Mungu, sasa umeanza kuwa na nuru ndani mwako. Amen. Haleluya. Na unakuwa nuru katika Mungu. Haukui nuru katika ulimwengu. Unakuwa nuru katika Mungu. Sasa katika Mungu ukiwa na nuru ndani mwako, ulimwengu ndio utaanza kuona. Amen. Ulimwengu ndio utaanza kuona. Wataanza kukuuliza, ulianza aje? Aka ka business. Ake kana kusaidia. Na unasema, kana nisaidia. Na unaenda mbele. Amen. Na hii kazi ninaifanya Bwana ni mzuri. Na unaenda mbele. Amen. Kwa sababu kuna jambo Mungu amekupatia, nuru. Haleluya. Na nuru ni kitu ambacho nawapatia sasa hivi. Haleluya. Katika Bwana, ndani ya Mungu. Amen. Endelea.
Enendeni kama watoto wa nuru.
Enendeni kama watoto wa nuru. Sasa muanze kufanya vitu kama watu wa Mungu, watu wa nuru. Haleluya. Kama wewe ulikuwa sasa ni masengenyo tu nafanyanga, sasa unawacha masengenyo na unaingia katika kuface mtu na unamwambia the right thing. Amen. Haleluya. Unamwambia, unajua ndugu yangu, hapa unaenda vibaya. Wewe unaona tu huyu mtu amevaa vibaya.